Walikuja watu, atannasu ila Salama ibn Dinar rahimahullah, faqalu ya Aba Hazim la tara, ala tara ghala as-si'r? Wakamwambia, ewe Aba Hazim, huoni bei zilivyopanda za vitu? Qala wama yaghummukum min dhalik, inna alladhi razaqana fi ar-rukhs huwa alladhi yarzuquna fi al-ghala. Kwani nyinyi mwaingiwa na dhiki na nini katika hilo? Yule aliyeturuzuku wakati riziki ilikuwa rahisi, wakati bei zilikuwa chini, ndiyo huyo huyo atakayeturuzuku sisi wakati bei zimepanda. Al-Musairu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha huwa al-musairu. Kwa hivyo ibadallah, moyo wako utulizane, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usitizame viumbe. Hakuna yeyote katika viumbe aliye na uwezo wa kupandisha au kushukisha bei. Yote haya katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tungejiuliza, tumefanya nini sisi hata hali ikawa hivi? Watu wakirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia baraka, atawafungulia baraka za mbinguni na ardhini. يقول الله سبحانه وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. لو كما watu wa mji wangeamini wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard, tungewafungulia baraka nyingi kutoka juu na ardhini. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun, lakini walikadhibisha tukawapatiliza kwa sababu ya yale waliyoyachuma wenyewe. Kwa jambo lolote linalotupata, turudi katika nafsi zetu, tujiangalie yale makosa tunayoyafanya, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama bei iwe ghali iwe rahisi, maadamu wewe umeamini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa njia kwa dhiki aliyokuwa nayo, bali atamruzuku kwa njia ambayo hakutarajia. Kwa hivyo dawa ya hili jambo ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, na nafsi zetu zitulizane kuwa anayeyafanya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ufalme ni ufalme wake, ardhi na kini yake yeye. Hakuna kinachotokea katika hii ardhi isipokuwa kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala.